Yeah, e bwana, tunakuja na picha yetu ya Kekuu. Hii picha ni kama komedi fulani hivi. Okay, tunamuona sasa Kekuu ameenda kwa shoga yake Teddy. Ameenda pale mlangoni, alienda kugonga ye kwa shida zake tu zingine tofauti na mambo mengine ambayo alienda kuyakuta pale. Sasa tunamuona Jedi yuko anaongea na Teddy, anamwambia wewe kunichukulia bwana yangu, yani shoga yangu ambayo mimi nilikuwa nakukubali na kuamini eh? Huyo akasema wewe Teddy huyo, mimi nilikuchukulia bwanako lini? Mimi na mume wangu namuheshimu, mume wangu nampenda kweli kweli. Unajua mimi ni mke ambaye nimeolewa kwa ndoa, kwa hiyo nikamchukua huyo bwanako huyo kwa kipi hasa alichokuwa nacho eh? Yaani unakuja hapo unaongea kelele mpaka watu wakusikia, alafu mimi ni mke wa mtu. Tafadhali chunga mdomo wako mama eh? Chunga mdomo wako nakwambia. Sasa tunamuona huku Lebelo yuko pale kamfata Nkwabi wakati Nkwabi anafanya kazi. Oya, mbona mnaitana itana ovyo ovyo wakati tunafanya kazi bwana, kazi zinaendelea, nyinyi mnaanza kuitana kutuletea usharo hapa nini? Wakasema oya mwanangu, sikiliza hapa. Lebelo sasa anamwambia Nkwabi, kuna demu wako kaja huku. Kaniagiza bwana, eti anakusubiri alafu mlipeana appointment alafu onekani vipi inakuwaje? Wakasema ngoja sasa hapa natokaje? Ngoja nitafute jinsi ya kuaga. Unaona? Nkwabi yule kaenda akaanza kulia, unaambiwa kamwaga kilio pale, wewe anamwaga kilio. Vipi tena wewe? Akasema bwana, mimi nimepata msiba, mdogo wangu amefariki tena na miaka 2, mimi ndo nilikuwa namjali namsomesha shule na nini alafu alikuwa jembe langu. Ah, akasema basi pole, chukua hiyo hela nauli, wai nenda msibani, pole. Sasa wakati wanapiga kelele wanalia, akaingia bosi Kipele, he, nyinyi mbona mnalialia hapa mnapiga kelele baada ya kufanya kazi eh? Ndo nini hapa? Ah, wakasema bosi, wakamwambia bosi Kipele, huyu kapata msiba, mdogo wake kafariki. Ah, kafariki. Ah, basi pole. Mdogo wako ana miaka mingapi? Miaka 2. Basi nyanyuka, nyanyuka, pole sana, pole kwa msiba jamani. Ah, ndo maisha jinsi yalivyo, pole sana, ni matatizo tu haya yataisha. Unaona? Basi ngoja tumuulize huyo mwenzio huyo aliyekuletea habari za msiba, ndo anaanza kutuelezea vizuri, maana wewe unaonekana umechanganyikiwa. Akafika bosi Kipele, he, tuambie bwana, msiba huo umetokea wapi? Huyo akaanza sasa, huyo Lebelo, yani aliyefariki shangazi alikuwa anatujali sana, alikuwa anatupenda kweli kweli. Eh, shangazi? Eh, ndiyo shangazi, shangazi. Yani yule alikuwa anatupa kila kitu, anatulipia mpaka kodi, anatununulia chakula tukiwa tuna hela. Eh, nyinyi vipi nyinyi? Ndiyo jamani, shangazi yule, yani shangazi tulimpenda sana. Sasa wewe mimi nimeambiwa mtoto wa miaka 2, wewe unasema shangazi ni vipi? Wakasema bwana, mimi mwenyewe nishachanganyikiwa, atakuwa ndo huyo huyo mtoto wa miaka 2 jamani. Baadaye akaamua kuachana nao, akaondoka, akawa anapigana makwenzi. Wewe mbona unaongea vitu ambavyo sio? Sasa Nkwabi kashafika kwa Jedi, anamwambia bwana Jedi anasema mama, mimi nimekusubiria hapa muda mrefu, unaona nimemtuma Lebelo aje akuita, alafu unajua appointment yetu ilikuwa leo na nimekuja huku nimejiandaa, tunakaa siku 3. Ah, ikabidi Nkwabi apige simu kwa mke wake, oe, mimi siwezi kuja huko, unaona mpaka siku 3 nimepata dharura. Baada ya kupiga hivyo simu bwana Lebelo alivyokuwa na akili mbovu, akaenda kule kwa mke wa Nkwabi Teddy. Teddy kufika tu kama kawaida akavua chupi pale, unaona kwenye kochi. Huyu akasema ngoja tuingie chumbani. Hakuna kuingia chumbani hapa, tunamalizana hapa hapa. Unajua kwenye sofa sasa eh? Tukifanya mambo yetu kwenye sofa hapa, kila kitu kinakuwa safi, alafu mimi najisikia vizuri. Ngoja nitakupa staili zote kwenye sofa, wewe acha kuwa mshamba. Twende kitandani kufanya nini eh? Ah, mambo yote yako hapa. Mara wanasikia odi inagongwa, kumbe ni Kekuu nje anagonga. Sasa alikuwa ni jirani mwema, akiwa na shida nakuja kutafuta msaada hapa, ni watu ambao wanaelewana. Wakasema he, mara kambadikia ghafla, wewe umekuja kufanya nini hapa? Kilichokuleta mchana huu wote nini? Watu wako ndani wamejipumzikia, eh? Wewe unakuja kugonga gonga kutusumbua kwa sababu gani? Sasa jamani, mimi na njaa, nilikuja kuomba tu shilingi 1,000 kama ipo, mnisaidie ninywe chai jamani, nimeshinda njaa tangu usiku sijala na mume wangu hajaniachia hela. Ah, huyu mwamba sasa akaamua ashike mfukoni ampe hiyo hela buku. Unaona bwana, kushika mfukoni anampa chupi bwana. Ni chupi ile aliyoiweka ndani mdalo wakati anagonga hodi. Akasema we, hii si chupi eh? Yaani mimi 1,000 ndo chupi. Kumgusagusa tu kwenye maungo huyo mwanamke anakuta kweli ana chupi Teddy. Akasema ah, kumbe nyinyi mlikuwa mnafanya mapenzi. Alafu wewe huyu si shemeji yako huyu. Huyu si mke wa rafiki yako kabisa wewe. Eh? Mnafanya mambo haya uchafu kweli? Hii kweli? Haya basi mimi yangu yameisha bwana. Nipeni 1,000 mimi nikale jamani, mimi niachane na mambo yenu. Akasema wewe 1,000 hatukupi. Sasa wajakaa sawa, wanamuona Nkwabi Kaingia huyo, "Hey, vipi mme wangu, mbona niambia unaenda kazini siku 3 na sasa hivi nakuona umerudi." Akasema, "Bwana, kazi imezingua bwana, nimeamua kurudi nyumbani." Eh? Sasa huyo akasema, "Shemeji, sikiliza shemeji, naomba tuongee mara moja pembeni pale. Kuna shida fulani na kuna mambo fulani ambao hawataki kuyasikiliza, hapashi kusikia. Hii ni private kwangu, unaona, na sio vizuri mimi kuona kitu au kuwa na kitu nikashindwa kukwambia." Sasa wanashangaa, ha? He, anaenda kutoboa siri, wewe usiseme wewe. Wakaenda bwana pembeni pale chomi, wakaanza kuongea. "Oya shemeji, mimi hapa nilipo na njaa na siku hii leo ya pili mume wangu ameondoka hajaniachia ya kula, naomba tu shilingi 5,000 au 2,000 mi niende nile mi njaa." Ah, walivyoona hivyo anabembeleza, wakajua ah, kumbe huyu anatoa siri. Wakashangaa, inakuwaje sasa shemeji, mi naomba tu 1,000 tu, hii ndo shida yangu. Mara hao wamejitokeza wala Teddy na mwenzie Lebelo, "Jamani, sasa tujafanya hivyo. Huyu mimi ndo nilivyofika pale nikaona anavua chupi, anasema tufanye mapenzi kwenye kiti, na huyu mimi mume wangu huyu kanilazimisha, kaniforce, kanilagai, nisamee mume wangu." Eh, Mkwabi, nyinyi vipi? Mbona sielewi? Ah, bwana, watu wakabaki wameshangaa, wanaambiwa he, Lebelo na yeye anashangaa, he, mbona hivi? Eh bwana, tunaishia hapo. Kipande kingine kinachokuja, subirini update zinazokuja. Msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia. Ndo tunaanza hapa, tunakuja na mfululizo wa vipande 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 kama vyote, na movie pia nitawaletea, na season kali za kufa mtu tutakuwa nazo ndani. Chao.